Bwana Yesu asifiwe. Wanakuwekea limits ya kwamba baada ya miezi 3 tunafaa tuanze kuona matokeo. Ikipita miezi 3 kama bado hakuna matokeo, tunasema huyu dada mrudishe kwao. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema aje? Huyu mrudishe kwao ama muongezee mwingine. Na kwa sababu babu yako aliongeza mwingine baada ya shosho yako kukuja, kwa sababu ulikawia sana bila mama yako alikawia sana bila kukuja, ama babako alikawia sana bila kukuja, akaongezewa mwingine. Sasa hata wewe hiyo roho tayari imekuingia, na kwa sababu hauwezi ukaelewa, unafanya vitu bila kuelewa, umefungwa macho, unasema ya kwamba ni trend. Si fulani alioa na akaacha, hata mimi nitaoa nitaacha tu. Si fulani wameoana miaka 10 na wakaachana, hata mimi nitaoa nitaachana tu. Kwa sababu umefungwa macho na trend ya vitu ambavyo vinaendelea kuliko uangalie spiritual lineage yako iko aje. Kitu cha aibu inakuzibanga macho, unaitolea pesa zaidi kutafuta msaada kwa madaktari, wakati ambao kitu ambacho unapaswa kufanya ni kurudi kwa magoti, utafute ni wapi ulikosea kwanza, ndio urudi kutafuta msaada mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.